Zaidi ya wanafunzi 11,000 wa shule za sekondari za msingi JSS kaunti ndogo ya Mlima Elgon kaunti ya Bungoma huenda wakaathiriwa kutokana na mgomo unaoendelea wakati huu kote nchini. Walimu wa shule hizo wameendelea na maandamano ya amani kuitaka serikali kusikiza malalamishi yao ikiwemo uamuzi wa mahakama kuajiri. Wakiongozwa mwenyekiti wao Victor Chemengich na Msuti Collins, wamesema wafanyikazi katika mazingira mbovu, huku idadi ya wanafunzi ikishuhudiwa kuwa zaidi kwa kulipwa mshahara duni, huku wakiitisha kuwatimua walimu wa shule za upili wanaoendelea kuwafunza wanafunzi hao wakati huu wa mgomo. Naibu mwenyekiti wa chama cha KUPPET David Sichei Chemasit amesema chama kitasimama na walimu hao hadi Wizara ya Elimu ilishughulikie maslahi yao.
Mapambano, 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 shuka shuka Zakayo, shuka, bado mapambano.
Let TSC adhere to the court ruling, which say that teachers should only be employed on permanent and pensionable terms. And that is why we've come here to address the TSC through the TSC Sub-County Director, who is unfortunately absent today. But again, I know this information will reach them because they are the agents of the TSC, and I want them to adhere to the ruling of the court.
These teachers are there and they are fighting for their rights. And as KUPPET, we are standing with them. I want to say that moguls are not going to suffer anymore. 17,000 cannot even afford to transport them from their homes to their working stations. 17,000 cannot buy them food for the whole term. And the government is saying that it has employed 56,000 teachers. If you ask these moguls, have you been employed?
We even don't understand why long before we knew that there was queuing in TSC in that you are employed according to your year of graduation. What happened? Right now, we see colleagues who graduated like even 2 months ago, close to a year ago, and they are employed in PNP. What happened?
Huku athari za mgomo wa walimu wa JSS zikiendelea kushuhudiwa, walimu zaidi wameendelea kuhususia madarasa na kuendelea na maandamano. Katika mji wa Thika huko Kiambu, walimu kutoka maeneo ya kaunti za Nairobi, Kiambu na Tana River walifanya maandamano ya pamoja mjini humo ambako waliahidi kutorudi darasani hadi tume ya walimu TSC iitikie matakwa yao tofauti. Wameendelea kulalama kuwa mshahara waliokuwa wakipokea ni ya chini mno kuhudumia maslahi yao ya maisha.
Na kandarasi ya kudumu. Mungu nisaidie. Serikali ilituajiri kwa ile tunaita internship, ili hali sisi tumehitimu, tuko qualified kabisa. Koti ikasema kwamba internship is illegal. If the government wants to engage us, lazima tupatie kazi under PNP.
Our message is very clear. Confirm us and compensate us. That is our message, and we are telling Teacher Service Commission that we are ready to go back to class as soon as tomorrow morning. Under one condition, we be confirmed and they issue us with PNP letters.
Tukitoka Thika tuelekee kule Moiben ambako katibu mkuu wa Wizara ya Uhamiaji Profesa Julius Bitok